Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Baada ya kushuhudiwa maandamano yaliyosababisha uharibifu wa mali, majeraha pamoja na maafa nchini, Bunge la Seneti limejadili leo mustakabali wa taifa, huku pia maseneta wakijadili mikakati ya kupunguza mishahara ya viongozi nchini. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
I'll call upon you, all of us, let us rise and observe a minute of silence.
Bunge la Seneti lilianza kikao cha leo kwa kusalia kimya ili kutoa heshima zao kwa vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Maseneta hao wamepinga vikali nyongeza ya mishahara iliyotolewa na SRC. Wanasema kwa sasa serikali inafaa kuzingatia kupunguza matumizi yake ili kuondolea Mkenya gharama zaidi ya maisha.
Members of Parliament, the staff of Parliament have to be honest with Kenyans. In the way the budgets of Parliament are prepared, there are ways and means of reducing the expenditure in this house in a manner that will reduce the burden on taxpayers. I honestly do not need all that money. Even if I ran up and down the expressway for a year, I would never exhaust 370,000 Kenya shillings.
Kadhalika, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ameitaka SRC kutoa taarifa kwa umma kuhusu nyongeza ya mishahara kwa viongozi, ikizingatiwa wananchi wanaitaka serikali kupunguza mishahara ya viongozi hao, hatua ambayo wanasema itaweza kupunguzia mwananchi gharama ya maisha.
SRC, Salaries and Remuneration Commission, have been silent as this whole debate has been raging. Silence is not an option anymore, Mr. Speaker. They have to speak to the country. They have to tell us what is it that you're going to do so that we reduce our public expenditure on wages and salaries from 46% to the mandatory 35%, Mr. Speaker.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale amemtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri ambao amesema hawana ujuzi wa kuongoza wizara zao. Aidha, amemtaka pia kiongozi wa taifa kuondoa cheo cha mkuu wa mawaziri na makatibu wasaidizi ambao anasema hawakubaliki kisheria.
Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya.
Maseneta hao wametaka asasi husika kukabiliana na viongozi wa fisadi nchini ambao wanadai wanatumia mali ya umma kutafuta uungwaji kutoka kwa wananchi.
Should anybody who is a criminal or goon who is looting public property, Mr. Speaker, because I know, Mr. Speaker, the business community was stating that, and I hope the Ministry of Interior will sit and evaluate at the end of all these chaos, Mr. Speaker, because I saw they were putting value of looted property to be around 3 billion Kenyan shillings, Mr. Speaker.
Tume ya mishahara SRC ilichapisha kwenye gazeti rasmi la serikali nyongeza ya mishahara kwa maafisa wakuu serikalini ambayo itawafaidi wabunge na mawaziri. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.